Tuelekee kaunti jirani ya Murang'a ambapo wenyeji wa eneo la Maragua katika kaunti ya Murang'a wanalalamikia ukosefu wa usalama katika eneo hilo kufuatia visa mbalimbali vya ubakaji.
Wenyeji wanalalamika kuwa polisi hawachukui hatua zozote licha ya wao kutoa ripoti. Victor Kinuthia anaungana nasi hivi sasa. Ni sababu zipi ambazo zinasababisha polisi kutochukua hatua kama wanavyodai wenyeji, Victor?
Naam, shukran na kupata vizuri. Na tuko katika kijiji cha Punda Milia, hapa ni eneo bunge la Maragua. Na ukiangalia vizuri utaweza kuona kwamba wenyeji ama wakaaji wa Maragua wameweza kuandamana kufuatia visa vya uharibifu ama visa vya ukosefu wa usalama hapa Makuyu. Na ni maandamano ambayo yameongozwa na mbunge wa Maragua Mary Waithera, ambaye ningependa tuzungumze naye. Na ni vizuri nikufahamishe kwamba hapa tulipo ni nyumbani kwa waathiriwa, ambapo wasichana wawili, mmoja wa miaka 4, mwingine wa miaka 7, waliweza kunajisiwa na mshukiwa ambaye mpaka sasa hajaweza kutiwa baroni. Pia wenyeji wanasema kwamba uuzaji wa bangi na dawa zingine za kulevya umeongezeka. Na bila kupoteza wakati, ningependa tuzungumze na mbunge wa Maragua atuelezee hasa maandamano haya ni kwa nini mmepanga maandamano.
Asanti sana kwa wenye wanatuona. Nataka kusema majina ni Mary wa Maua, mjumbe wa constituency ya Maragua. Nataka kusema tuko kwa hii boma ambao iko na watoto wawili wasichana, mmoja miaka 4, huyo mwingine miaka 8, ambaye ni wenye walifanyiwa defilement, na huyo kijana wakati alishikwa siku hii ingine aliachiliwa. Na maneno ambayo imetufanya tufanye hivi ni kwa sababu kuna siku ingine ambao wananchi walikuwa wameleta shida, wakaitisha barua ya kufanya maandamano kutoka kwa OCS Makuyu, akakataa. Mwishowe wakachukua sheria mikononi wakaandamana na walipigwa sana na tear gas. Alafu mwishowe nikaitisha mkutano tukiwa na county commissioner, na ile hali ambayo tulikuwa tunaongea juu yake ilikuwa hali ya usalama tu, lakini ule OCS hakuna kitu amefanya. Wananchi wakileta shida juu ya ile maneno ambao wako nayo hapa ya watoto kushikwa kwa nguvu, wanaume wanashikwa nyuma, sodomized. Tuko na wizi kali sana. Wananchi wa huku wanalala na ng'ombe kwa nyumba zao. Ati mtu akiamuka kuteremsha mkono tu anajipata mkono uko kwa mdomo ya ng'ombe. Na wameenda mpaka saa hii wanashika ng'ombe, wanaimba ng'ombe na wanachijia hapo hapo tu juu wanajua wako na wenye wanafanya kazi nao kule. Mwenye akishikwa akipelekwa kule police station ya Makuyu, siku hii ingine anatolewa juu tumekuwa na Makuyu police station ambao iko na Kagaru court. Kwa hivyo tumeandamana juu tuitishe haki yetu. Juu hata maneno ya bangi wenye wanafuta ni kama sigara. Hatuna mtu ambaye anasaidia, na hii malalamiko imetoka kwa wananchi kwa wakati mwingi sana. Mpaka saa hii tukaona tukiwa na mjumbe wa wodi hii, ni heri tupeane barua tuitishe maandamano ndio tuongee na nchi ya Kenya na wenye wanaongoza pale. Tuko na Matiang'i, tunataka kusema wacha mwananchi wa kawaida aangaliwe juu hii maneno imeharibu. Watoto wa vijana kazi yao ni kufuta bagi kutoka asubuhi, wenye wanauza. Jana nilisikia kuna mmoja alipigiwa simu akaambiwa kesho kuna maandamano imepangwa na mheshimiwa wa area hiyo, weka vitu zako salama mzuri juu hiyo itakuwa maandamano. Kwa hivyo ni kuonyesha wanafanya kazi na askari wenye wako kule, na ni vibaya sana kama kazi ya wananchi ni kutoa pesa ndio tuajiri walipwe na baadaye walete utumishi kwa hawa wananchi, lakini hakuna kitu wanafanya. Ile wanafanya ni kuchukua pesa mpaka administration imeingizwa hapo. Kwa hivyo mwananchi ni wanani kama hawa watu ambao wanalipwa hawaangalii masilahi yao? Kwa hivyo sisi tunasema tunataka OCS out. OCS Adan wa Makuyu tunamtaka aende. Ile ambao ametuonyesha na ile mashida ambao ameleta huku, hakuna patrol. Wananchi wakipatwa na shida wakiitisa gari na askari, kunasemekana hakuna mafuta ya gari, lakini mafuta inapatikana wakati wanaenda kule kwa road blocks juu wanaenda kuchukua pesa, lakini mwananchi juu hana pesa, kama shida imetokea hakuna gari, wanaambiwa watafute bodaboda, motorbike, alafu huyo Mtu ashike aweke kwa bodaboda apelekwe station. Sasa kazi ni mwananchi ndio ako na shida na tena anaambiwa ashike ni silaha gani ako nayo. Tunataka kuambia Matiang'i, tunataka kuona kazi yake ikifanyika mpaka huku mashinani. Na tumeamua na tumesema watu wetu hawataendelea kuumia. President amesema kama umepewa kazi na umeshindwa kufanya, enda nyumbani, wenye anataka kufanya aingie. Kwa hivyo tunataka huyu OCS Aden aende, ndio mwingine apewe. Na ni vizuri wananchi wajue hii police station kwenye OCS yako bado DCIO ako, bado OCPD ako, wote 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 wa sub county wako. Hii Makuyu na ndio imeremewa usiku sako bado iko inaendelea kung'ang'ana na wananchi. Gaza iko na jioni wakishikwa, jioni ingine wameachiliwa, wanakula miraa na huyo OCS. Kwa hivyo aende, aende.
Asante, asante. Ningependa tuzungumze na mjumbe wa eneo hili la Makuyu, tueleze kilio cha watu wenu ni gani kwa ufupi.
Majina yangu ni Stanley Mboro Mohea ama Stano. Mi ndio mjumbe wa area hii MCA wa Makuyu Ward, na siku ya leo tumeamua kuandamana kwa sababu tumejaribu kulalamikia police station yetu ya Makuyu kwa zile visa zimekuweko za uvujaji wa sheria, lakini hata kilio chetu kinaangukia patupu. Wiki jana kulikuwa na wasichana ambao tumeambiwa hapa na mjumbe wetu ambao walinajisiwa. Hawa vijana, huyu kijana mwenye alinajisi wasichana wawili wadogo tunamuona huku tu hata akijaribu kumock wale ambao alinajisi. Sasa tunauliza kwa sababu hata kuna visa za mauaji zimekuwa hapa Makuyu mingi sana. Na kwa muda wa miaka kama tatu, mwaka moja hivi kumekuwa na visa kama 4 za mauaji na hakuna hata kesi moja imewahi chunguzwa hata hawa watu wakawekwa ndani. Kuna vijana wameuawa hata area ya nini, wakati tulikuwa tunafanya campaign tarehe mwezi wa 6 mwaka 17 na 2017. Huyo kijana aliuawa na aliuawa tu na hiyo mambo ikaishia hapo tu kwa sababu ya pengine magombano ya kishamba shamba hivi. Kuna visa vingine kama vile kijana aliuawa wa motorbike, mwenye kuua hatumjui mpaka saa hii ni nani, na hiyo ni vitu tu ambaye polisi wangekuwa wamechunguza. Kwa hivyo hata tukilalamikia OCS wetu aende, pia tunasema hata DCIO na OCPD wachunguzwe sana, kwa sababu hakuna kitu yoyote wanatufanyia hapo.
Asante, asante.
Kitu hata nataka nikimalizia, kitu nataka hata kusema ni kwamba simu ya OCS hachukuagi hata akipigiwa usiku, despite kuwa hata hafanyi patrol usiku, hata akipigiwa simu usiku kikuwa na visa za wizi hachukuagi hiyo simu mpaka asubuhi.
Tumalizie.
Kwa hivyo tumechoka sana na yeye na tumelalamika, tunasema aende na aende mapema.
Asante, asante. Na tukimalizia ningependa tuzungumze na kijana huyu. Ukiangalia jicho lake limefura. Tuelezee ulifanya nini?
Mimi nilikuwa ninabeba customer usiku masaa saa 4 nikienda nyumbani napatana na vijana wanne huko place ya Gathanga. Wakaninyang'anya pesa na simu. Na walikuwa wabaya sana, walikuwa mpaka wananifunika macho wakinichapa. Mimi mwendesha waduthi.
Naam, shukran. Hayo ni malalamishi ya wenyeji wa Makuyu na maandamano, wanasema ikitoka hapa wataweza kuelekea hadi kituo cha polisi hadi ili kilio chao kiweze kusikika. Na kwa niaba ya mpiga picha wetu Dennis Kabiro, jina langu ni Victor Kinuthia.